Ni mmea ulio na umaarufu zaidi hususan katika jamii ya Wameru, na marufuku yake iliyochukua usukani hii leo ni pigo kubwa kwa nchi hii iliyokuwa ikipata zaidi ya shilingi bilioni 1.4 kila mwaka kwa kusafirisha tani 40 hadi Uingereza. Katika pitepite zetu tuliweza kuzuru eneo hili la Pumwani Shelta, mojawapo ya kituo kikubwa hapa jijini kinachoshughulikia kupakia na kusafirisha miraa. Eneo hili linalojulikana kuwa na wanunuzi 20,000 kila siku wanaokuja hapa kupakia miraa na kuisafirisha katika maeneo mbalimbali, hii leo limesalia bila shughuli zozote.
Mwenyewe alikuwa anapata kwa mwezi karibu nusu milioni na kitu. Kwa hivyo sasa unaona gate imefungwa, hakuna kazi. Wale wa vijana walikuwa wanatengeneza miraa ndio hao hawana kazi, mwenye plot hana kazi. Sasa sijui atafanya namna gani. Kwa hivyo mimi naona hii kitu, mimi mwenyewe nilikuwa nachukua mshahara, sijui kama atapata sasa hii mshahara.
Wauzaji na hata wakulima wa mmea huo hapa Kenya wanasisitiza kuwa sio hatari kuutumia na kwamba marufuku yake ni pigo kubwa kibiashara, na sasa wanakabiliwa na tishio la kupoteza mamilioni ya pesa baada ya marufuku hiyo.
Zaidi ya watu karibu 10,000 vijana hawa young kama hao unaona hapa wanafanya kazi hiyo, wanapata 1,500 kila siku. Kwa hivyo hakuna mtu nafasi ya kuingilia mambo mbaya, maisha mbaya, hakuna nafasi hiyo. Lakini kutoka saa hii by next week, kwa sababu saa hii waanza kusikia, oya sikia maneno. Kwa sababu kila mtu mimbi akona elfu yake moja, kila mtu akona pesa yake kidogo, anakula hana wasiwasi. Lakini kutoka next week utaona maajabu area hii yote ya Eastland.
Kwanza mimi nimeshindwa kulipa kodi, saizi nalala kwa mjombangu, nafanya kazi ya business ya kuuza peremende.
Nilikuwa nafanya kwa ile store iko pale. Sasa gari ilikuwa inaingia, kazi yangu ilikuwa ni ya kuingiza gunia ndani ya store. Huyo mama wa hiyo store ananipatia shilingi 100. Unaona? Sasa hiyo 100 ndio nilikuwa naenda nanunua na chakula. Eh? Sasa kwa hiyo siku kazi imeisha, hiyo 100 tutakuwa tukitoa wapi ya chakula?
Lakini ni wazi kuwa marufuku hiyo haijawavunja moyo na bado wanatafuta mbinu ya kuizika katika kaburi la sahau.
Tunapeleka case kwa European Court of Human Rights. We have already engaged our lawyer Kitobu Imanyara na wale watu walikuwa wanafanya case ya Mama, the legal team that time. Anytime from next week tutakuwa tumefile that case.
Kulingana na serikali ya Uingereza, kuharamishwa kwa miraa nchini humo inaambatana na hatua zilizochukuliwa na mataifa mengine ya Ulaya pamoja na Marekani ambako miraa ni haramu baada ya kuorodheshwa miongoni mwa madawa ya kulevya. Uingereza ni mojawapo ya mataifa ya bara Ulaya yaliyokuwa yakitoa soko kubwa zaidi kwa zao la miraa kutoka Kenya. Pheona Kengah, Citizen Nipashe, Nairobi.